Unapokuja mahala hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Ni wangapi wamefurahia siku ya leo? Haleluya. Haleluya. Tuko na furaha, si ndio? Tuko ndani ya nyumba ya Bwana. Tumedansi kiluya, si ndio? Kila mtu anasikia ako na furaha. Hata mimi nasikia nimefurahia sana. Nasikia kama nimerudi tena Western. Bwana asifiwe sana. Yes, nasikia kama nimetoka tu Western sasa hivi. Sasa tena nimerudi huku niko Juja. Kwa hivyo namshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yangu sio mengi, ila tu nitamshukuru Mungu ni kwa sababu ya yale ametenda na yale mengi ambayo ametutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tu bila kupoteza muda tukaweze kumwalika mchungaji wetu akaweze kukuja kutupatia neno la leo, tukaweze kumkaribisha kwa shangwe na vigelegele. Haleluya, haleluya. Yes, karibu sana mchungaji wetu, barikiwe sana.
Asante. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tusalimiane kwa mapenzi ya Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati.
Kila wakati. Mungu ni mwema.
Ni siku nyingine njema. Mungu tena ametukusanya ndani ya hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuna jambo la kumshukuru Mungu, maana ni wengi wangetaka kuja siku ya leo lakini hawakuweza. Lakini kwa ajili ya nguvu na uweza wa Mungu, sisi tumekabidhiwa kibali cha kufika katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo asubuhi njema, nimeokoka na mpenda Kristo kama Mwokozi wa maisha yangu. Namfurahia Mungu, maana ninajua hakika amenishika na mkono wake, ameniongoza katika kila njia, amenitoa mahali ambapo mwanadamu hangeweza kunitoa. Bwana Yesu asifiwe. Nina jambo la kumshukuru Mungu, nina jambo la kufurahia mbele za Mungu. Ni vile tu nilijua nitaamka, ndio maana nikakosa kutoka masaa ya ushuhuda, maana nilijua tu nitasimama. Nina ushuhuda wa moyo wangu kujua hakika Mungu amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaambiwa ya kwamba unapofanya kitu ndani ya nyumba ya Mungu, jua ya kwamba hiyo haitaslide hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ ũrĩa wothe wĩkaga nyũmba-inĩ ya Ngai, siku moja Mungu atakulipa. Na wakati utakuwa kwa shida, hakika Mungu ni wa neema, yeye huwa anakumbuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina jambo la kumtukuza Mungu, maana kijana wangu ametoka hospitali, nilimtoa on Wednesday, na hakika nimeona mkono wa Mungu, maana mtoto wangu ako sawa, tunaongea vizuri, ametulia kabisa. Na wacha nikwambie, Mungu ni wa miujiza, na sitakosa kusema hii, maana mimi nililipiwa na SHA kila kitu, hakuna hata shilingi moja nilitoa kwa mfuko wangu hivi nikalipa hospitali. Nililipiwa 60,000. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninasikia nikiwa na hii mwito wa kusema ya kwamba hakika kuna Mungu ambaye ako mbinguni, na wakati unamtumikia ukiwa hapa duniani, usiwe na shaka ya kwamba kuna siku Mungu atakuja kusema Mungu ana baraka. Kwa hiyo lazima, hata kama majaribu yanapataga mwanadamu, Mungu huwa anatukuzwa tu ndani ya ile majaribu, maana alisema ya kwamba yeye ndiye mlango, na wakati mlango utafunguka, lazima atakuonyesha njia ya kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Leo nashuhudia nikijua ya kwamba leo nitaenda kupata mtoto ambaye ameokoka, maana aliapa kutoka ile siku akaniambia, mimi nikitoka sitaki kuokokea nje, lakini nataka kuokoka ndani ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na alisema ataokokea mahali penye anajua kuna baba yake upande ile, na ni vizuri, maana Mungu ni mmoja. Najua siku ya Sunday tutakuja na yeye, atakuwa mahali hapa na mtashuhudia ya kwamba kuna Mungu ambaye huponyesha. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa na kipindi kingumu kwa miezi 2 hakika, lakini neno la asubuhi lilinihimiza na likaniambia ya kwamba Mungu amekuja kuniponya na tena kurejesha afya. Maana wakati uko ndani ya matatizo ama ndani ya shida fulani, Unakuwaga umedhoofika ndani yako, umenye ũkoragwo ũkĩrũa mbara ya kĩroho. Ndũgecirie atĩ ũndũ ũgũkoraga o ũguo, ũkoragwo wĩ mbara-inĩ na nĩ kũrũa ũrarũa. Na uangalie wakati mtu anapigana na mwenzake, ujue kuna mahali huwa unaumia, kuna mahali kwingi utaumia, tondũ mũndũ agĩkũgũtha ngundi rĩ, ndakũnjia ndũkũigua ruo. Mũndũ ũcio nĩ oke na rũhiũ agũteme, si utamwaga damu, lakini hauna nguvu ya kulisema. Hena ũndũ ũhinyagĩrĩria mũndũ, no mũndũ ũcio akoragwo akirĩte thĩiniĩ, no nĩ kũbreed arabreed. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo na matatizo yanakupata, inakuwa wewe uko na kinonda ndani ya moyo wako, unakuwa wewe una bleed tu uko ndani, lakini maybe unashindwa kuona wakati umejeruhiwa, lazima uponyeshwe na neno ili ile jeraha iondoke na uponyaji urejee. Kama ulikuwa umedhoofika, lazima urejeshewe afya na tena amani. Wakati uko na hofu, wakati una kilio, wakati unaomboleza, huwezi kuwa na afya, huwezi kuwa na amani. Na tena hata utukufu sometimes huondoka. Juu sasa pale ni maswali ya kujiuliza, nimetenda nini Mungu? Ni nini nimetenda ndani ya ufalme wako? Ngai kahĩtĩirie? Mũndũ nĩ akoragwo na ciũria nyingĩ mbere ya Ngai, no hĩndĩ ĩrĩa ũhonania woka, nĩ wega ũmenyage atĩ Ngai nowe ũngĩkũhonia ngoro, Ngai nowe ũngĩkũhonia meciria, Ngai nowe ũngĩkũhonia irema iria ciothe wĩkĩrĩtwo. Nĩ tondũ no wage gwĩkĩrwo kĩrema nĩ ndwari, wĩkĩrwo kĩrema nĩ mũndũ arie kiugo atihie ngoro yaku, arie kiugo atihie meciria maku, arie kiugo agũthinĩkanie nginya wĩmene. Mwathani agocwo. No hĩndĩ ĩrĩa wahoya na kiugo kĩu, nĩ wega thĩinĩ wa Jeremia 33 hau mũhari wa 6 atĩ Ngai nĩ aroka gũgũcokeria afya, Ngai nĩ aroka gũkũhonia na nĩ egũkũhe thayũ. Koguo he maũndũ marĩa tũkoragwo twagĩte, kana he maũndũ marĩa ũkoragwo wagĩte hĩndĩ ĩrĩa ũraigua ngoro yaku ĩ thĩ. Mwathani agocwo. Reke ndĩmwĩre, kũrũa mbara ya roho ti ya itherũ. Ndamwĩrire no nginya ũtũmagĩrwo caitani ũrĩa wĩna hinya ta waku roho-inĩ. Mwathani agocwo. Koguo ũkĩmũikia ngundi ya roho, nake nĩ aragũikia yake. Koguo haha nĩ kũng'eng'ana nginya tuone no ũrĩtoria. Lakini namsifu Mungu, maana najua ya kwamba mimi nimeibuka nikiwa mshindi, kwa sababu yule mtoto anakiri ya kwamba siku ya leo ataokoka, na ninaenda kupata mtu aliyeokoka, akasema ya dunia imemtosha, sasa wacha arejee kwa Mungu. Na ninajua hakika hiyo ndio njia ambayo Mungu alipitia ili huyo mtoto amkubali. Niliomba sana siku ya jana nikitukuza Mungu, nikimwambia hakika mahali Mungu umenitoa mwanadamu hangeweza. Hata yule amenipenda sana, mama yangu na baba yangu walionizaa hawangeweza. Huyo tu ni Mungu peke yake ameniwezesha hiyo kupigana hiyo vita mpaka nikaishinda. Namtukuza Mungu maana najua nilisema ya kwamba Mungu aliamsha kiwete kwangu. Rĩu nĩ ndiugaga nginya Ngai nĩ ahonagia agũrũki na makauma ũgũrũki-inĩ na magacoka rĩngĩ. Mwathani agocwo. No nginya ũgĩe na testimony ukiwa ndani ya hii dunia, na kama unamtumikia Mungu, kama hauna testimony no ndigwo ũragĩtungata Ngai ũrĩkũ. No nginya ũgĩe na karũgano. Mwathani agocwo. Nĩgetha ona warũgama harĩ andũ ũkĩmomĩrĩria, ũkameraga nĩ harĩ Ngai wĩkaga, agwĩkĩire atĩa we? Ũngĩrũgama uge Ngai agwĩkĩire atĩa? Angĩkorwo nĩ tũrorio nginya ndagĩka cia wĩra, matũkage ĩmwe ya kuga tu Mwathani nĩ mwega, nĩ anjũkĩririe. Reke ngwĩre, tũbatiĩ gũkorwo tũgĩbanga raini haha. Bwana asifiwe. Nimeokoka, nampenda Yesu. Ndĩrakenera Ngai tondũ nĩ anjũkĩririe itarĩ handũ. Ndĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rekei ndĩmwĩre, gũkĩra wĩna ũgima wa mwĩrĩ, reke ngwĩre kĩu nĩ kĩama, nĩ tondũ mũndũ okagĩra o mũthenya ũmwe ũgekora rĩngĩ nĩ wonja, ũgekora ta rĩu kũrĩ andũ aingĩ monjete ũtukũ wa ũmũthĩ, kũrĩ andũ aingĩ me ICU rũcinĩ rũrũ, kũrĩ andũ aingĩ me mocarĩ, kũrĩ andũ aingĩ thaa ici nginya ona matarauma itanda-inĩ ciao, na tiga ICU, kuma ũrĩrĩ ũkĩrire ũguo waremwo, magũrũ maremwo gũkinyanga thĩ, na ũgĩkoma ndũrarĩ handũ, no ũgĩũkĩra Gũkĩra wĩ mũrwaru atĩ nginya ona ndũngĩkinya ngari. Mwathani agocwo. Koguo nĩ wega tũkera ũgacuhudia he Ngai na ũmenye ngoma nĩ iguaga nĩgetha akamenya nĩ ũra rĩu wagĩa na kaguoya ga kwaga kũruta wĩra, hiyo utakuwa unamuogopa Mungu. Na anasema ya kwamba usipomshuhudia hapa duniani, hata yeye mbinguni hatakushuhudia. Bwana Yesu asifiwe.